Kilichofanyika kwa kweli kilikuwa hakijawahi kufanyika katika historia ya nchi yetu. Hasa tafsiri yake ni nini? Ni kweli huko nyuma tulikuwa tumezoea ikifika mwanzo wa mwaka watoto wanajiandikisha wachache, sio wengi, kwa ajili ya kwenda shule. Lakini kwa mwaka huu kwa namna ya pekee wazazi wamehamasika sana sana. Yaani wakiangalia yale madarasa yanavyopendeza, majengo yanavyopendeza, hakuna mzazi ambaye kwa kweli amesita kusema mtoto wangu aende shule. Kwa hili tunasema kwamba kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ilikuwa haijawahi kutokea. Lakini kikubwa zaidi mwaka huu ufaulu, ukiangalia kwa mfano ufaulu wa darasa la saba ulikuwa kama baraza la mitihani walivyotangaza kama asilimia 98. Miaka ya nyuma tulizoea kwamba mikoa inajitahidi, waheshimiwa wakuu wa mikoa wanajitahidi, wanajenga madarasa lakini yanakuwa hayatoshelezi. Kwa hiyo kuna wengine wanasubiri, wengine wanaanza mpaka mwezi wa tatu. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka huu watoto wote wale waliochaguliwa, waliokidhi vigezo, wote kwa mara ya kwanza naingia. Lakini mimi niseme kilichonifanya hasa kama mzazi, kama mtaalamu wa elimu, kwa mara ya kwanza tunasikia na mabweni yanajengwa kwa watoto wenye mahitaji maalum. Hili lilikuwa halijawahi kutokea. Unakuta kwamba tuna watoto wenye mahitaji maalum wanakwenda shule za msingi wanasoma, lakini wanapofika kwenda sekondari inakuwa ni mgogoro mkubwa sana. Sio wote wanaoweza, wengine wanabaki kabisa. Kwa hiyo kwa kweli nipongeze sana serikali, nipongeze Mheshimiwa Rais, niwapongeze na viongozi wote ambao wameshiriki, wakuu wa mikoa. Nilikuwa juzi juzi Iringa. Nimeona Iringa hakuna, yani hakuna wasiwasi wowote. Yaani niwapongeze viongozi kwa sababu wanasimama kwa kujiamini kwamba sasa hapa hakuna tena, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba wazazi wanakimbia kwenda kujificha michango tena hakuna. Mimi nimepeleka mjukuu wangu leo anakwenda kusoma shule ya sekondari ya serikali ya bweni. Tunaulizana jamani, hakuna hata hela kidogo ya kwenda kuchangia shuleni? Hapana, ni mahitaji tu. Sasa hiki kitu kilikuwa hakipo.